Ingia Play Store na download application ya Boaz Ministry. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Ndiyo, punga mkono wako kama Mungu amekutendea. Asante, njoo hapa ushuhudie. Na ushuhuda ni kitu kizuri, kinasababisha watu wengine wanafunguliwa, inasababisha umeona nafuu hata kama ni kidogo. Njoo hapa kwa jina la Yesu. Makatakarabakoliramakabaraba. Umepokea uponyaji. Ndiyo, Mungu amekutendea nini wewe? Unaitwa nani?
Brighton.
Ulikuwa na tatizo gani, Brighton?
Wakati nakuja hapa kanisani, kuna kipindi nilikuwa nafanya kazi za kujenga. Nilikuwa nachanganyikiwa muda mwingine mpaka kwenye jukwaa nadondoka.
Ulikuwa unachanganyikiwa siku za nyuma wakati tunajenga.
Lakini sasa kuna muda ulifika nikawa nakuja hapa kanisani, mtumishi unaniombea. Ulisema ulipodondoka yatosha, hautadondoka tena.
Haya, tembea, endelea kutembea.
Mpaka leo niko salama, sijawahi kudondoka tena.
Tatizo ni macho. Okay.
Niko salama vizuri.
Uko salama.
Nzuri kabisa, na huku napata changamoto mpaka hapo.
Ulikuwa unaanguka, inafika mahali unapoteza fahamu,
Fahamu kwenye jukwaa juu unapojenga nadondoka.
unadondoka. Mungu amekuponya.
Uliposema mtumishi hautadondoka tena, sikuwahi kudondoka mpaka leo.
Nilikutamkia. Ni muda gani umepita tangu nilikutamkia?
Ni kama kuna miezi 9-8 hivi.
Miezi 9, 8. Haleluya.
Na wakati hivyo hivyo mtumishi, nikawa sasa kiimani kidogo nimeshuka, lakini nikawa huku namwamini Mungu ulivyoniambia.
Ndio, lakini ulikuwa huji kanisani.
Kanisani nilikuwa nakuja sana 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 sana, na namshukuru Mungu na nyumba nimejenga.
Unakuja sana. Hiyo ni nzuri. Haya wapendwa, umejenga na nyumba.
Nyumba
Mpigie Bwana Yesu makofi.
nimejenga nyumba ya kwanza ya wasiwasi, lakini ya saizi nayo nimejenga, na maana nina nyumba mbili.
Nyumba mbili, mpigie Bwana Yesu makofi. Sema mafanikio ya uchumi. Sema pindua meza. Leo mwishoni nitaombea mafanikio ya uchumi. Haleluya. Ndio, kuna watu wanahitaji kujenga, kuna watu wanahitaji kufanya biashara nzuri ya duka. Amen. Mungu akubariki. Nenda kwa amani. Ubarikiwe. Haya, mama huyu alikuwa na tatizo gani? Alikuwa na tatizo gani huyu?
Alikuwa na tatizo la macho, lakini toka amefika mahali hapa saizi amepona kabisa.
Hiyo miluzi haitakiwi, inaua speaker. Ndio. Macho ilikuwa kwa muda gani?
Nina miaka 2.
Miaka 2.
Ndiyo.
Sasa baada ya kukuombea saa hizi unaona.
Saizi naona hata wewe nakuona. Nilifika hapa nilikuwa sioni.
Hata mimi umeniona.
Saizi nimekuona umevaa tai.
Nimevaa tai. Haleluya.
Nilikuwa sioni kwa kweli.
Ulikuwa huoni.
Mungu nisaidie.
Ninakubariki kwa jina la Yesu. Macho yako ninayagusa tena.
Nisaidie. Mungu nisaidie.
Pokea uzima. Mishipa ya macho irudi na ikae vizuri.
Mungu nisaidie.
Ubarikiwe. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Oh, haleluya. Shangwe kwa Bwana wa mabwana. Mama anaongea kwa furaha, kwa machozi ya furaha. Mpe Bwana shangwe. Mama ubarikiwe. Maisha yako yataendelea vizuri kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Asante. Asante. Msaidie pale. Tayari imekuwa, tayari imekuwa. Ni baraka kubwa sana namna hii. Amen. Amen. Haleluya.